Haiwezekani. Nani huyu bonge bonge huyu nani huyu Fulutenki huyu. Nimemkuta huko anapi kusema wako kweli? Yaani we amekukanyagia madamu, amekukanyagia. Anapi sema nkuchu kwamba yani yule mtoto nangu simpendi. Mtoto yule mbaya, mtoto gani anakula sana yule, mpaka nje anatoka kitambi hivi. Eti wewe unatoka kitambi wewe?
Fuluteki ndo ameniambia mimi hivyo?
Ba. Hey, hey. Tena alikuwa na mwenzake yule mweusi yule. Yule mweusi yule ndio muone vile vile yule. Yaani yule mwenji mbaya yule wanasilikiana na nje na Fulutenge kukusema wako.
Kwa nini unapenda kuwa mnafiki?
Amekuwa mnafiki? Kwa hiyo yeye kuongea ukweli ndo amekuwa mnafiki?
Hivi nyinyi hapa mmekuja kufanya kazi au mmekuja kupiga umbea?
Sio tuulize sisi. Ni vyema zaidi ukamuuliza ucha wako. Hapa amekuja kufanya kazi au amekuja kugombanisha watu?
I hate you.
Nani hili boga hili? Kama una hasira unalimeza tu kama ndovu. Kama mtu anaweza kunini nakula.
Karibu.
Mzee Sha anakuita. Yuko hapo nyuma anakusubiri.
Sasa hizi
Mapana 16, marefu 25. Kilicholeta hapa mimi sio habari za saizi, ni kuhusu kile tulichozungumza. Umechagua lipi kati ya yale mawili?
Kusema ukweli, hayo yote kwangu mimi ni magumu, na sijui hata nifanye nini mzee wangu. Naomba tu nivumilie, nitakupa pesa yako.
Labda tu nikwambie kitu kimoja, wenye uwezo wa kuvumilia ni mashabiki wa Simba tu. Ndio maana mpaka leo hii Mangungu bado yuko pale. Kwa taarifa yako tu, mimi sio mwema, na si umeshindwa kuchagua kati ya yale mawili. Sasa nachagua mimi. Swala la kumwoa binti yako halipo tena. Kinachofuatia kuanzia sasa hivi ni kuuza nyumba.
Sasa mama angu, ukisema uze nyumba, sisi tutaenda kuishi wapi? Na
Ah, naleta Ubongo Movie. Sasa kwa taarifa yako, Kaole mimi ndiye mwalimu wao. Sasa wewe endelea kuigiza, nitakaporudi mimi ndiye nitakayekuigizia.
Lakini bosi, Unaonaje tumpeleke hospitali, huenda akawa amepata tatizo kweli?
Kama wewe ni gari la wagonjwa, mchukue mpeleke hospitalini, lakini kama wewe ni Momo kama ninavyokujua Momo, tuondoke.
Ni bodyguard, afisa usalama, yake ahadi kumlinda mteja bwana.
Madamu huyu, naona nelo wikendi umetutembelea. Karibu.
Asante. Vipi, Frank nimemkuta?
Frank? Samahani madamu, nikuulize kitu. Kwani wako nji mwalimu wa Frank au mwalimu wa Jeni?
Mi ni mwalimu wa Jeni.
Sasa kama mwalimu wa Jeni madamu, mbona unamuulizia Frank? Wa nini wewe? Au hapa kuna kitu gani kinachoendelea madamu?
Hakuna chochote kinachoendelea. Vipi? Kwani kuna makosa mimi kumuulizia?
Si vibaya kumuulizia. Haya bwana, ngoja nikuitie.
Acha tu usimuite. Kuna mzigo wake huu, nataka umpatie. Natumaini utamfikia.
Sawa, hakuna shida. Haya najua itakuwa matokeo ya nani haya, Jeni ya shuleni haya. Sasa mbona anasema nimpe Frank? Frank ye nani sasa? Eh? Ngoja kwanza.
Makonde, njoo. Nani ambaye ulikuwa unazungumza naye?
Nje alikuwa nani? Madamu Sara.
Madam Sara amefuata nini hapa?
Ye nje akapi kuja pale. Nje akapi nani? Akaleta barua yako.
Sasa hiyo barua ulikuwa unaenda nayo wapi kule? Kama ameniletea mimi.
Sinje nikajua kwamba upo kule, nje nikawa ninakwenda kule.
Hebu leta.
Sasa mbona unaigeuza geuza tu ufungui?
Alafu nikishaifungua?
Sasa sinje usome tujue kilichoandikwa.
Hebu toka. Toka.
Hello?
Bila shaka naongea na Sara.
Ndiyo, nani mwenzangu?
Unaongea na daktari kutoka hospitali ya wilaya. Mama yako yuko hospitali na ana hali mbaya sana. Tunakuomba ufike haraka.
Nini? Mamangu amepatwa na nini? Eh? Hello? Samahani sana. Najua una majukumu mengi, lakini wikendi ya leo nilikuwa naomba nafasi ya kuonana na wewe hata kidogo.
Naomba tuonane saa 11 jioni. Sehemu ni Model Pub inayopatikana Magomeni. Natumaini hautaniangusha. Namba yangu nimeweka hapo chini. Tafadhali, nahitaji maongezi na wewe please.
Hivi nini kinaendelea kati yenu wewe na Madam Sara?
Unaniuliza hivyo wewe kama nani?
Kama mwanafunzi wake.
Mambo ya wanafunzi na walimu huwa yanaishiaga huko shuleni. Tukifika huku ulayani huwa watu tuna maisha mengine tofauti. So upaswi kuniuliza hivyo.
Kwa nini unakuwa na dharau sana? Yaani mimi bosi wako nakuuliza swali, unanizungusha zungusha tu.
Wewe sio bosi wangu. Bosi wangu ni mama yako.
Sasa hiyo jeuri yako itakuponza na nitakuonyesha kama mimi ni bosi wako.
Okay.
Akitaka kuiba yai. Akitaka kuiba yai. Yai nimekandamiza. Akitaka kuiba yai. Akitaka kuiba yai. Vipi madamu? Umeambulia chochote huko?
Hivi mimi ni nani kwako?
Sasa madamu, kweli kuniuliza maswali kama hayo eh? Wewe si bosi wangu sasa? Hivi unavizani kwamba wako nangu unapi nilola hapa nilipikala pano eh? Natamba mjini hapa kwa sababu ya nani? Sinji we bosi wangu nani kalisa mjini hapa? Unafikiri bila wewe mimi ninatamba bwana wewe? We bosi.
Oh, kumbe mimi ni bosi wako eh? Na ikitokea mtu hajamheshimu bosi wake, anastahili adhabu gani?
Yaani na wewe kuulizana maswali kama hayo kweli hapo kutaka majibu hapo? Hapo jibu lake ji moja tu. Yaani huyo unantimua, unamwambia toka humu sikutaki. Kama ulinitoa kuchijeji, ndio unarudisha kuchijeji huko. Aendelee kulima huko porini huko. Kwa sababu huyo atakuwa na akili. We maambi kama haya humu nje kukuchokoza we boss. Eh? Si chizi huyo. Yaani hapo unaenda kunitafuta mtu mmoja alikuwa na akili nyingi na madigrii na madiploma kama nilivyokuwa mimi yalivijala kumuti humu, ndio unaleta pano anakuja kutenda kazi hapa, yule unapeleka kuchejeje. Sasa huyo unantimulia mbele huko. Kama ingilikuwa kule India kule kwetu kule, ndio unachukua mabondoke cha pau, pau, pau. Alafu unaleta mtu mwenye akili unaikala naye. Vipi bosi? Are you okay?
I'm not okay.
Okay. Sasa pale nilipi kwani nimepatia Chingalese manake nilipita ngola no nani munoti okay sijui yene okay alipijibu ye pale sijui nji humo humo kunoga kama chimambe Chingalese kuna minaanza kujua jua kidogo.
Habari za saizi?
Salama dokta.
Bila shaka wewe ndo Sara.
Yes, ndo mimi.
Nifuate ofisini please. Unaweza ukaniambia hii hali ya kupoteza fahamu mama yako ishe kumtokea hapo awali au ndo mara yake ya kwanza?
Ndo mara yake ya kwanza. Kwani kuna nini mpaka mamangu anakuwa hivi?
Actually, kwa haraka haraka inawezekana ikapata taarifa mbaya ambayo imemshtua ikampelekea kupata mshtuko wa moyo, na mshtuko huo umempelekea kupata shambulizi la moyo, na kiukweli shambulizi yake ni kubwa sana. Kwani hapo nyumbani mnaishi na nani?
Ni mimi na yeye tu.
Kifupi, hali yake sio nzuri wala sio mbaya sana, na kulingana na ushambulizi uliopata, siwezi kuambia kwamba nitamruhusu sasa hivi au kesho. Kwenda kupata muda mwingi wa kupumzika, tumuhudumie. Baadaye tutajua kama tutamruhusu au tutampa rufaa.
Dokta, una uhakika mamangu atakuwa sawa?
Sara, ondoa shaka. Kama nilivyokuambia, sio mbaya sana, na ndio maana unaona hapa amepumzika. Na upande wetu sisi madaktari tumefanya kila liwezekanalo kadri ya uwezo wetu, na ni kuahidi tu atakaa sawa, ila tu nikuombe, inaonekana hajapata chochote tokea asubuhi. Kwa hiyo nikuomba kwenda nyumbani kwa ajili ya kumwandalia chochote kitu, ili atakapozinduka na akapata fahamu apate kula, kwa sababu dawa tulizompatia zina nguvu na baadaye tena dawa zingine za kumeza. Kwa itakuwa vizuri kama atakuwa anatumia dawa na huko anapata chakula.
Sawa daktari. Basi ngoja mimi nikuache.
Karibu sana.
Samahani madam.
Nakusikiliza.
Madam, nina
Una nini? Unataka kuniomba ruksa?
Ndio. Kuna sehemu nilikuwa nataka kwenda, nikaona nikuulize kwanza, vipi ratiba za hapa leo zipoje?
Ratiba za leo hakuna mtu anayetoka. Hivyo unaweza ukaenda, lakini usichelewe kurudi. Uwahi majukumu yako.
Sawa madam.
Mama, mimi nataka kutoka.